Maji hayo yameendelea kujaa zaidi na kuathiri wananchi wanaoishi mwambao mwa ziwa hilo, ambapo baadhi ya makazi ya watu yameharibiwa, mashamba na sehemu za biashara.
Jinsi ya kuweza kupenya. Baada ya hapo, siku moja tumeamka asubuhi saa 4 asubuhi, tumeteremka hapa. Baada ya mvua kupiga, kukatokea hali mbaya kutoka Kongo, chanzo cha upepo. Upepo ukawa mkali sana, kukatokea wimbi kubwa hatujawahi kuliona ndani ya maisha yetu. Ndiyo chanzo cha haya mafuriko na kuharibu vitu vya watu hapa. Ikabidi maji yakajaa yakaenda mpaka kule chini. Tulivyouliza wazee wetu wakatuambia maji yalikuwa ni Livingstone ndio alikuwa yanaishia toka 1665.
Kutoka kidogo, lakini baada ya kurudi nikakuta maji mabadiliko, maji yameingia, kitu ambacho tulikuwa tutegemei na wala tulikuwa tujawahi kukiona kwa umri wangu. Lakini katika kuuliza, wazee wetu wakatuambia kwamba hii hali ilikuwepo tokea muda mrefu, kwa hiyo maji huwa hayasahau yalipokuwa, huwa yana tabia ya kurudirudi.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa Baraza la Udhibiti wa Mazingira Tanzania NEMC Kanda ya Magharibi ameeleza maji yameongezeka kutoka mita 772.8 hadi mita 776 kutoka usawa wa bahari na kumeleta athari za kimazingira.
Ni mahususi kabisa ni katika kutunza misitu yetu, tuhakikishe misitu tulionayo tunaitunza, na vile vile tuhakikishe kwamba ile azma ya Tanzania kukijanisha Tanzania kwa kupanda miti, tuhamasike tupande miti ya kutosha, ili basi tuwe na uwezo mkubwa wa kuretain au kuishikilia carbon dioxide inayozalishwa, ili basi isiende kupelekea matatizo tunayopata haya ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kingine ni kupunguza carbon footprint. Carbon footprint ni kuzalisha kaboni katika misingi ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikaepukika, na hiyo ni kwa kutumia njia mbadala katika upatikanaji wa nishati, kwa Kiingereza wanaita renewable energy.